Waziri wa Huduma za Umma na Maendeleo Justin Muturi amesema serikali imeanzisha huduma za mashinani ili kurahisisha utoaji wa huduma tofauti kwa wananchi kote nchini. Akizungumza mjini Kapsabet katika kaunti ya Nandi, Muturi ametoa changamoto kwa wabunge nchini kushirikiana na serikali katika ujenzi wa vituo vingi vya huduma katika makao makuu yote ya maeneo bunge ili kusuluhisha matatizo yaliyokuwa yakishuhudiwa hapo awali.
Government departments and many other government ministries should onboard their services to the Huduma platform. It is the best that we can do because those services have to be devolved at one point or the other. That's where the world is going to, through use of technology. So my appeal is to as many government ministries and even the county governments to onboard their services to the Huduma platform.
Na mimi nimesema kuwa nitaanzisha hiyo mkakati wa kuongea na zile taasisi zinahusika, tuone ni vipi tutaweza kuunda kamati ambayo itaangalia tutapunguza vipi siku za huduma za Wakenya. Nimeambiwa kitambulisho sahihi kimeshuka, unapata kitambulisho chako kwa siku 10. Tunataka tuone ni vipi tunaweza kurudisha siku 10 mtu achukue kitambulisho chake na siku 3.